Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa haya yote yanayoendelea hapa kambi kuu. Ukiangalia toka maskari walivyokuja jana kuja kusitisha ibada, wakati tunaendelea na ibada hapa mida ya saa 7 na dakika kama 35 hivi walikuja ili kuja na kutoa tangazo kwamba inatakiwa msimamishe mara moja shughuli zenu za kiibada. Ni kweli tuliwatii, tulizima vyombo vya mziki, tukafunga, tukakusanya viti, lakini tukaendelea kuomba. Wengine ni kweli waliondoka, sisi wengine tulibaki hapa tukiwa tunaendelea kuomba. Lakini cha ajabu walikuja tena saa 11 maskari kuja kutuchukua, wakaja wakatusomba hapa, wakatupeleka kituo kikuu, kituo cha kati Mbeya mjini, Central Police. Tulikuwa watu kama 44 hivi, lakini tumefika mle kweli tukatoa maelezo, kila mtu tukagawanywa katika ofisi zao, tukaanza kutoa maelezo. Kamaliza hayo maelezo, ila wengine walikataa, ndo wapo mpaka saizi, na akiwemo mama mchungaji na wengine waliobaki kule. Huenda Mungu akijalia kesho wanaweza wakapata dhamana na kutolewa, kwa sababu walikataa kutoa maelezo wakitaka waje watoe maelezo mbele ya wakili. Si wengine tuliotoa maelezo usiku ule ule tuliruhusiwa, OCS alitudhamini kwamba tuwahi asubuhi. Asubuhi ilipofika basi tukaenda, hata kama hatukwenda wote tukaenda. Bado tena wakatuambia, walichukua fingerprint zetu wakatuambia tena tuende kesho, kwa hapa tunajiandaa tena kesho asubuhi. Tukaripoti Central, lakini lile katazo la kusema kwamba tusiendelee kufanya ibada kwenye mazingira haya, shughuli zote zisimamishwe, ni kweli hatuna haki, lakini laiti tungekuwa tunafanya ibada kwa lengo la kwenda kuiba au tunajihusisha na madawa kulevya au ni kikundi cha majambazi wanaokwenda kuvunja maduka ya watu, hiyo hata mioyo yetu ingekuwa inatuhukumu. Katika kanisa la mwanzo, kitabu cha Matendo ya Mitume, mamlaka iliwaendea mitume akina Petro, akina Yohana, wakasema msiseme tena kwa jina hili. Walivyoendelea bado waliwaita tena wakawaambia, je, hatukuamuru nyinyi msiseme tena kwa jina hili? Wakina Petro walisema, je, ni vema kwenu kuwatii ninyi au Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe. Hilo ndilo linalotupata sasa kikosi kazi cha Injili, hasa kambi kuu hapa ndipo palipoandamwa sana. Nataka tuache kumuomba Mungu, tuache kumwabudu Mungu, na tukiangalia wengine inakuwa ngumu sana kuacha, kwa sababu nje na ibada hizi na maombi haya Wengine hata makaburi yetu yangekuwa lishatitia, tungekuwa tulishakufa muda. Lakini kupitia ibada hizi, mafundisho haya tuliyoyapokea, elimu hizi kutoka kwa mjoli wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, zimebadili maisha yetu, zimeponya miili yetu na afya zetu. Inakuwa ngumu sana kutuambia tuache kumtaja Mungu. Tumtaje nani basi? Kwa sababu kote ni kufa. Kuacha kuabudu ni sawa na samaki kumtoa majini kumleta nchi kavu, kwamba endelea kuishi. Inakuwa ni ngumu sana. Wengine wanasema tunapambana na mamlaka, lakini kiukweli sisi hatupo kupambana na mamlaka. Labda mamlaka ambayo tunaweza kuwa tunapambana nayo, upande mwingine wanaweza kuwa ni wanaongea hivyo ni wa kweli. Mamlaka ambayo tunaweza kuwa tunapambana nayo ni mamlaka ya uovu, mamlaka ya kishetani isiyopenda watu kuwa wema, isiyopenda watu kumtaja Mungu muumba mbingu na nchi. Hiyo mamlaka iwe iwavyo, lazima tutaipinga. Kwa hiyo sisi tutaendelea na Mungu. Kama tutakuja kukamatwa tena na kuambiwa tuliwakataza, kwa nini mnaendelea, mmekaidi, haina tatizo. Sababu hata askari mmoja waliokuwa wanatupeleleza aliongea kitu kimoja, akasema hata sisi maskari tunavyokuja kazini ile asubuhi, yani huwa tunakuwa na makosa zaidi ya 40, lakini ubinadamu tuna utu ambao unafanyika, hatuchukuliwi hatua yoyote. Kwa hiyo kama kumtaja Mungu kwa sheria za Tanzania ni dhambi, hatutakwepa wengine kumtaja Mungu, kwa sababu hatumtaji Mungu kama jina Mungu tu. Tungekuwa tunamtaja Mungu kama jina tu ambalo tulizaliwa tukalikuta linatajwa, tungekuwa tumeacha muda. Lakini tunamtaja Mungu yule aliye sababu ya sisi kuwa hivi tulivyo, ya kuwa wazima, ya kuacha tabia chafu, tabia mbaya. Huyo ndiye Mungu tunayemtaja hata sasa. Kwa hiyo mtu anavyokuja kukwambia acha, asiyejua faida ya hicho anachokwambia acha, itakuwa ni kazi ngumu sana kumsikia mtu kama huyo. Kama baba zetu walivyokataa kwamba hatuwezi kuwatii ninyi wanadamu kuliko Mungu. Mungu ametaka tukusanyike, na maandiko yanasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Msiache. Inakuja serikali au mamlaka inasema acheni, msikusanyike. Je, hata kama maandiko yanasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, hiyo mamlaka ni kweli? Tukipima na kupembua tunaona haijatoka kwa Mungu, inapingana na agizo la Mungu. Mamlaka iliyotoka kwa Mungu ni ile ambayo haipingani na agizo la Mungu. Agizo la Mungu linasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu, kwa sababu sisi tukiacha kukusanyika, kwenye kukusanyika ndiko tunakoonyana. Tukiacha huko, tutarudi kwenye maovu, tutarudi kwenye dhambi, kwenye tabia chafu, tutarudi kwenye magonjwa. Sasa kukusanyika huko ndo kulikofanya hata tabia zetu zimekuwa njema. Sasa anapotokea mtu au serikali au mamlaka inasema acheni kukusanyika, hiyo mamlaka tunaipinga peupe kwamba hiyo haijatoka kwa Mungu, inapingana na andiko. Kundi ambalo linatakiwa liambiwe acheni kukusanyika ni lile ambalo linajihusisha na mambo maovu ya kiuhalifu, biashara haramu, labda kuuza madawa kulevya, mambo ya uhalifu kama wizi, ujambazi, kuvunja maduka ya watu. Hilo ndo kusanyiko ambalo inatakiwa liambiwe acheni. Lakini sisi ibada zetu ziko wazi, tunazirusha mtandaoni, shuhuda zetu ziko wazi, maisha yetu kwenye jamii yako wazi, jamii inayotuzunguka hapa kanisani inatujua. Sasa Wewe unayesema kwamba tuache kukusanyika, kwa kigezo gani ambacho unatukataza sisi tusikusanyike? Wewe ndio utasema kibali. Hamna kibali. Kibali hicho ndo kitatufanya sisi tuwe wema.